Simba. Na sio Mungu aliyemwita simba, Mungu aliita wanyama. Adamu ndiye aliyepewa uwezo wa kuumba majina. Mungu aliumba maji na mito. Mungu hakuumba mto Mbalizi. Mbalizi ilitokana na mwanadamu, lakini mto ulitokana na Mungu. Nielewe vizuri. Tunavyosema bahari ya Hindi haikutokana na Mungu, lakini maji kama maji yalitokana na Mungu, ila jina la bahari ya Hindi lilitokana na mwanadamu. Pacific Ocean ilitokana na mwanadamu. Tunaposema mto Ruaha ilitokana na mwanadamu. Tunapomwita tembo alitokana na mwanadamu. Na Mungu anaheshimu yale pia mwanadamu aliyoyaumba. Kwa ukitaka kuangalia mwanadamu na Mungu, mwanadamu aliumba kwa mfano wa Mungu, mwanadamu anafanana na Mungu, pia mwanadamu ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu anakaa kati ya miungu anahukumu. Na wengine kwa kutokuelewa hili tukusaidie. Biblia inaendelea kufafanua. Enyi watoto wadogo, ninyi ni miungu. Huwezi kumtisha shetani kama hujawa Mungu. Na shetani hawezi kupiga magoti mbele yako isipokuwa Mungu. Kwa nyoka akaongea akasema, siku mkila mtafanana na Mungu. Mpaka hapa anaongea nao anafanana na Mungu. Akabeba kile kile cha kufanana. Swala tu ni kwamba akaufikisha ujumbe, akaupindisha kidogo. Mwanamke akasema, nitafanana na Mungu? Akasema ndio. Akafikiria Mungu anavyokuja jioni kutembelea bustani, kunatokea tetemeko. Kuna mimi ni kila yatatokea kama haya. Hajui kwamba hata wanyama wote wanatetemeka pia wakimuona. Unajua kuna vitu vinakutetemekea ila wewe hujui kwamba vinatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe vile unavyotetemeka mbele za Mungu, ndivyo kuna vitu vingine vinatetemeka mbele yako bila wewe kujua. Alipokula, baada ya kwenda pale kwanza, akachuma lile tunda. Yule pepo aliyekuwa ndani ya nyoka, nyoka naye alikuwa anasema, naye alikuwa juu anasema nini? Yule pepo aliyepatikana kwenye Edeni akasema na akaipitia kwa nyoka, akasema na Hawa. Yule pepo anasubiri Hawa. Hawa alipochuma tunda, pepo anamwangalia. Unatafuna au utafuna? Alipofanya tu kwa pepo akaingia kwa Hawa. Hawa alipokula tunda tayari pepo akapata mji mpya. Pepo hakukaa tena kwa nyoka. Pepo alikuwa anatafuta mlango wa kuingia kwa Hawa. Ili ampate Hawa lazima apitie kwa nyoka. Baada ya kumpata Hawa, pepo akashift, akatoka ndani ya nyoka akaingia kwa Hawa. Hatukumuona tena nyoka anasema na Adamu. Nyoka kama mnyama wa kawaida kama wanyama wote. Yule aliyemtumia nyoka akamtumia Hawa. Maneno yale yale, ila yakabadilishwa sura kidogo, akapelekewa Adamu. Mume wangu, unajua ule mti Mungu aliyosema tusile? Ndiyo, matunda yake ni matamu. Tena mti ule wafaa kwa chakula. Na kina baba wengi shida chakula. Anaweza kafika mezani wanamwekea chakula hajui kimetoka wapi. Uliacha nyumbani hakuna hela, lakini unarudi unakuta kuku, uulize ametoka wapi? Adamu. Baba, bariki nyama hii mke wangu ametafuta. Umo. Alipokula akajikuta utukufu wa Mungu umemtoka. Biblia inasema alipojiona uchi, tafsiri yake ni alijiona mtupu. Hata leo mtu akienda kuzini, hata msipojua, yeye mwenyewe kwanza anakosa amani. Mkikutana naye utafikiri umemuona, kumbe na wewe hujui. Ile tu nampa mkono, Bwana Yesu asifiwe. Ule utukufu wa Mungu uliomfunika.
Ujasiri ule unapotea. Wakajikuta hawana uwezo tena.
Yule nyoka akapata nafasi. Ile roho iliyosema na iliyomtumia nyoka ikamtumia Hawa, ikapata nafasi mwa Hawa na mwa Adamu. Angalia sasa Mungu anapokuja kusema majibu ya Adamu.
Bwana Mungu, sio mimi, ni huyu
Eva ndio aliyenipa tunda nikala. Kwani aliyetafuna nani?
Wewe ulipewa tu, lakini aliyetafuna nani?
Lakini si unajua Mungu, akina mama wana ushawishi. Alinishawishi. Jina la Bwana Mungu libarikiwe.
Napenda niseme kwamba nyoka ni mnyama wa kawaida, lakini nguvu fulani ilipitia kwake.
Nimekuuliza hapa kwamba leo ukirudi nyumbani kwako unashangaa tu paka anasema karibu, shikamoo, habari za ibada. Hutaitikia marhaba, ila visigino vyako vitagombana na kisomo. Mbio utakazotoka mshale unafuka.
Kwa nini umeona mambo ya ajabu? Swala ni kwamba unatakiwa kujua kwanza usemi wa mtu anasema.
Amen.
Unatakiwa kujua unapokuwa na rafiki kawaida yake ikoje. Siku anapoanza kuingiza ujumbe mpya, lazima ushituke kwamba huyu habari hii ameitoa wapi. Unaweza ukamuona, kumbe nyuma yake kuna nguvu nyingine.
Hata kama ni mke wako anapoleta ujumbe mpya, kwanza unatakiwa kumzoea, unatakiwa umjue sema yake ikoje, miaka yote mliokaa naye ikoje. Ukashangaa tu ghafla amebadilika, ujue tayari pepo la Edeni limeingia.
Sio kila kitu cha kupokea. Biblia inasema usiamini kila roho, roho zote zipimwe katika siku hizi za mwisho, kwa sababu katika kuamini amini utakuja kumwamini na shetani ukizani ni nyoka uliyemzoea, kumbe sio nyoka yule. Kuna nyoka mwingine anaitwa joka, kapitia kwa nyoka. Sio Eva uliyemzoea, kuna Eva mwingine kapitia kwa Eva uliyemzoea.
Bwana Yesu apewe.
Na lengo la shetani ni kukutaka wewe ushawishike, utoke kwenye mstari mzuri. Ni kaka uliyemzoea kanisani, ni kaka anayeimba praise kanisani, ni kaka anayeimba kwaya kanisani, ni kaka aliyekuhubiri wakati mwingine habari njema ya ufalme wa Mungu. Baada ya siku mbili tatu, kaka huyo huyo mmoja yule yule, msema haleluya yule yule, anakuja na habari ya kuvunja amri ya sita,
anakuambia I love you. Ukibaki na picha kwamba huyu ndiye aliyehubiri injili, umeanguka.
Alafu anapokujia
ameangalia kwenye pati fulani ya mwili wako. Mpendwa, Bwana asifiwe mpendwa. Na wewe amina baba.
Funguka macho ujue wakati huo sio yeye, kuna kitu kimeingia ndani. Sio huyo kaka anayeabudisha, sio huyo mwimbaji wa siku zote. Huyo ameingiliwa na kitu kingine ili kuchafua sura ya ufalme.
Umefika tu kwenye kwaya unashangaa, mpendwa katika Yesu. Dada na makalio mazuri. Na wewe mbona tulivyoanza kuwa hivi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Tulipoanza hakuwa hivyo. Bwana hakushika makalio. Hebu jiulize, alipokuwa anakuletea injili alikushika makalio? Amepata wapi ujasiri wa kushika makalio?
Nisamehe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwambie uliyekaa naye jirani, mwambie kwa neno hili ukilala una matatizo ya kujianzia.
Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Yule aliyekuwa anasema raba sendo kuria kuria kuria, kesho nakuta anashika makalio. Utakiwa kumwangalia kwa macho kawaida. Tena hapo hapo simkopeshe. Mwambie kwa jina la Yesu aliye hai, nguvu ya pepo iliyo ndani mwako naikemea. Hawa hakutambua kwamba kilichomo ndani mwa huyu mnyama shetani kaingia. Yeye alimuona nyoka kama nyoka, na hata Eva Adamu naye hakutambua kwamba kilichoingia ndani mwa my wife ni shetani. Yeye alimuona wife wake kama wife wake wa siku zote.
Ngimba apinduike. Ukupinduka, unaweza ukapinduka ukawa wa Mungu, ukapinduka ukawa wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Yule aliyetegemea atamwambia kiss me, leo anamwambia kale tunda. Yule aliyesubiria atamwambia I love you, anakuja kumwambia I hate you. Yule aliyesubiri atamwambia sweetie, anamwambia baby. Matarajio yake na mtazamo wake unakwenda kombo, kila anachokiangalia sicho. Yule aliyekuwa anavaa sketi na kaa vizuri, leo anatamani avae nguo ya ndani watu wote waone. Zamani ninasema habari njema ya ufalme wa Mungu aliye hai. Yule aliyekuwa mcha Mungu anafunga sketi na kaa kiunoni vizuri, anaweka na mkanda, alikuwa ananena kwa lugha mpya. Leo sketi haikai tena kiunoni, sketi inaanza kushuka. Anatamani everything inside to be outside. Sio yeye, kuna nguvu imeingia hapo. Yule kijana mzuri mtanashati aliyekuwa anaimba anasifu kwa Bwana, leo kijana suruali haipandi tena, suruali inaanza kuning'inia chini. Ukimuuliza anakuambia tunakwenda na mambo ya kisasa. Sio mambo ya kisasa, kuna mtu mwingine kaingia wa kisasa ndani yake. Yule wa kisasa ndo ameleta kisasa mule, na kisasa kikishaingia matatizo yanakaa. Hey!
Niseme yule aliyemwamini Yesu kwa machozi, Baba, nakupa moyo wangu uwe Bwana na Mwokozi wa moyo wangu.
Leo ni mpinzani wa Bwana na anasema mambo mengine hatuyaoni vizuri. Yule yule aliyeletwa kwa Yesu mgonjwa yule, tulipomuona tulikuwa tujua hata kama kutakucha asubuhi. Leo amepona. Leo kasabuni kamekubali. Leo lipstick imekubali. Leo wanja umekubali.
Taa.
Ulikuwa unaangalia vizuri. Ulipokuja mgonjwa ulitamani mkono wa mtume ujae kichwani mwako Mungu asije kuponya.
Lakini leo baada ya kupona, injili kuhubiriwa kidogo, naangalia sana. Time is over. Ulijua hata kusema time is over wakati unakuja. Kuna kitu ambacho kimeingia kinakuambia time is over. Kuna kitu ambacho kimeingia kinakuambia unapoteza muda wako. Kuna kitu ambacho kimeingia kinainua ukaidi ndani yako. Kuna kitu ambacho kimeingia kinainua uadui ndani yako. Unamchukia Muumba wa wokovu wako. Unatakiwa ujue
Huyu baba ndiye aliyekuwa anasimama upenuni mwa nyumba yenu mpaka na mvua inampiga. Ndio alikuwa akikuona hivi, baby vipi? Ukichelewa kidogo unasema samahani nimechelewa. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, mimi nipo kwa ajili yako. Ndio huyu aliyesema kwako nimefika, nimeoza, ninanuka.
Leo
Amekutana na tuweva kule. Leo yule aliyekufa ameoza na kasoro kunuka, leo amefufuka.
akifika nyumbani namna hii,
Ukimwambia baby how are you?
this is not me, this is the way. Hallelujah. Haya sio mimi, haya ni neno la Mungu.
Yule ulikuwa ukianza tu unataka kulia machozi tayari ameshabeba leso.
Leo
Ukilia na kwambia sasa, kwani machozi umewahi kusikia naua pia?
sio yeye. Kuna mmoja anayemshauri anamwambia mtese huyu.
Yule mlivyooana alikuwa anakurundikia minyama. Anaweka wali unajaa bakuli.
Leo mabosho matupu.
Ngulalusa, ngulalusa. Inyama sila siliko kugu.
Isiteki sila siteki siliko ni mafupa tu, mafupa, mafupa, mafupa.
Kuna kitu. Lakini yale mafupa unayopewa wewe, subiri mgeni aje. Hautayaona mafupa.
Siku hizi nyama shalikoku. Kwanza jihoji na ujiulize.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna mambo mengi ya Mungu sana yamefichwa. Watu wengi wamegeuka, wamemwacha na baba yao wa mbinguni. Yule Mungu aliyewatengeneza, aliyewafinyanga, wameacha kumsikiliza. Na wameona sheria aliyowapa imepitwa na wakati. Kuvaa suruali mpaka kiunoni. Wewe unafikiri Mungu aliumba kiuno cha nini? Kiuno kina kazi mbili. Kuvalia suruali ili upendeze na kufungia sketi ili upendeze. Kazi ya pili, kucheza umsifu Mungu. Ndio mwisho wa kazi ya kiuno. Mungu akuumbe suruali muvalie chini ya makalio. Na makalio yana kazi yake. Kazi ya makalio ni kwamba ya kusaidia unapokaa kwenye viti, mbao ile isiumize mifupa.
Ndio sponge ya Mungu aliyoweka. Ndio tunakwambia. Sasa leo hayo makalio ambayo Mungu aliweka ni sponge ya kukusaidia usiumie, wewe ndio imekuwa sasa tools, kifaa, nyenzo ya kuwashawishi wengine wamwasi Mungu. Mwingine Mungu amekujalia una makalio makubwa. Yale makalio yalikuwa makubwa yale ya kukutunza wewe usiumie. Sasa wewe ndio ukiwa nayo yale makalio makubwa.
Na mwingine na wewe huelewi haya makalio tayari kuna nguvu fulani imeshaingia hapo. Ndio unang'atulia macho kwenye makalio. Unasahau kwamba na wewe unayo ya kwako.
Ndio nasikia huyu dada kafungasha. Haleluya! Ninahubiri neno la Kristo Yesu.
Yule aliyemwamini Yesu, aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, amewekewa sheria na Mungu, anatakiwa msikilize Mungu, sio mwanadamu.
Hebu nikuulize, hii sheria ya kuanguka dhambini afu utarudishwa kundini imeandikwa wapi ndani ya Biblia? Tunakurudisha ili tusipungue kanisani. Lakini ujue Mungu anasema namchukia mtenda gugugula si anarudi. Tulipo hapa tunakushangaa, wewe ni kama kinyonga.
Ukifika kwenye kijani wa kijani, yule yule tuliyekuwa naye kwenye kawia ni wa kawia, ameshakuwa wa kijani. Toka tunasema jura jura ingamjana jira jira, unamkuta kwenye kijani ameshabadilika.
Wewe vipi? Mbona sisi na wewe ni wa kawia? Akasema huko ni kwenye kijani bwana. Akitoka kwenye kijani akiingia kwenye redi wa redi. Lakini akija kanisani anasema mtume, unafikiri ni mimi? Ni shetani. Ni kweli, hata mimi nasema sio wewe, ni shetani, lakini aliyempa kibali akae ndani mwako nani?
Mwingine anakiri madhaifu yake kwamba mimi siketi kipita, siwezi kuvumilia.
It's true kwamba huwezi kuvumilia,
lakini aliyeruhusu hizi simu za touch,
mna kila kitu kibaya na kizuri.
Wewe ukienda ukagoogle kwenye mabaya yanakuja mabaya, ukigoogle kwenye mazuri yanakuja mazuri. Ukigoogle kuwatafuta wahubiri kama kina TD Jakes utawapata kwenye simu yako. Ukigoogle kuwatafuta wale wanaotembea kitali kama Sodoma na Gomora wako kwenye foni yako. Na mimi niseme kwamba pia hata ndani ya ubongo wako, ukigoogle kwenye ubongo wako kumtafuta Mungu atapatikana. Ukigoogle kwenye ubongo wako kumtafuta shetani atapatikana.
Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu mwangalie uliyekaa naye. Mwangalie uliyekaa naye, mwambie uko vile vile kama ulivyoumbwa na Mungu au umebadilika.
Leo watu wamebaki kuwa mfano wa Mungu lakini sura ya Mungu imeondoka.
Mwambie mwenzio ni sikitiko sana kubaki kuwa mfano wa Mungu lakini sura ya Mungu imeondoka. Unatakiwa kuwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu.
Amen. Huyu sio Mtume Daudi anayesema na wewe, ni Mungu wa mbinguni anasema na wewe.
Mungu anahitaji kukuona katika uhalisia wako, anataka kukuona katika origin yako, kwamba vile
alivyokuumba ndivyo ulivyo, na vile ulivyompokea ndivyo ulivyo,
vile ulivyoamini ndivyo ulivyo.
Unakumbuka ulipoanza wokovu ulivyokuwa na uoga, na ulikuwa uchelewe kukemea. Kakipita kadada tu katika jina la Yesu. Leo Bwana Yesu apewe sifa.
Unakuta watu
Hakai na wanaume wenzi, ni katikati tu ya mabinti. Unamwambia we, huyu wewe sio mke wako, anasema
tuko uhuru katika Bwana. Kaa katika Bwana wa aina gani?
Mimi simo. Ni neno la Bwana linasema. Usije ukanipiga mawe. Watu wanasalimiana hivi.
Mpendwa, Bwana asifiwe. Barikiwe. Naendeleaje?
Sasa humu unatafuta nini humu ndani? Unatafuta nini? Hivi kusema tu Bwana Yesu asifiwe, amina. Kuna tatizo gani? Mpaka usalimie ufanye naye. Mwingine mkisalimiana.
Ni wewe ninayekusema ufike sehemu kilichoko ndani mwako kikutoke, uwe mwokovu kamili.
Haleluya. Watu wamemwinukia Mungu wao. Watu wamebadilika. Watu hawataki ibada tena. Watu hawataki ibada tena. Wakisikia sheria wanasema Mungu wa sheria tumechoka. Leo watu wamegeuka wanafuata maji. Watu wamegeuka wanafuata mafuta. Watu wanageuka wanafuata vitambaa. Na yawezekana hata kama uko hapo unanisikiliza, labda unayo mafuta ulichukua kwa prophet fulani unayo nyumbani mwako. Sikiliza nikwambia, Biblia inatuambia amelituma neno lake ili lituponye. Sio ametuma mafuta yatuponye. Ametuma neno tupone. Sio ametuma maji yatuponye. Ametuma neno tupone. Sio ametuma kitambaa kituponye. Ametuma neno. Na Biblia inasema katika Yeremia 1, Bwana wa mbinguni anasema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Haangalii mafuta, haangalii maji, haangalii sabuni, analiangalia neno ili apate kulitimiza.
Barikiwe na Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Haangalii mafuta. Lakini leo watu kutunza utakatifu ili wakutane na Mungu hawataki. Wanaamua wakatafute vichupa vya mafuta. Nini? Nahitaji mafuta ya upako. Toka umepewa vichupa vya mafuta ya upako umepata nini?
Umemwacha mwamba wa wokovu wako. Yeye anakuponya kwa neno. Kwa neno lake unakuwa mzima. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Anasema itakuwa, mstari wa kwanza, itakuwa Utakapoamua kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya sawasawa na mapenzi yake ni kuagizavyo leo, ndipo Bwana atakapoamuru baraka zote zikujilie na kukupata. Baraka zinakuja kwa sababu ya kulitii neno la Bwana, sio kwa sababu ya kupaka mafuta. Baraka imekaa ndani ya neno. Wewe tii neno, tenda neno, tembea na neno, nenda na neno, baraka inakuja juu.
Hata mimi nikitaka kufanya business hiyo naweza. Nikija hapa na vichupa vya mafuta hapa, kimoja laki laki hapa, mtapanga foreni tu. Na mkishanunua watu 20, nina karibu milioni 2. Hatujakaa kidogo na vimafuta upewi kichupa kikubwa. Unapewa kadogo ili ukienda uwahi kurudi. Ni heri tukwambie utoe sadaka kubwa kuliko tukudanganye.
Umeelewa? Ni heri unapotoa sadaka ujue natoa sadaka. Hata kama ulitoa 10,000 sadaka, ulitoa laki, nimetoa sadaka, kuliko nikuletee maji nikwambie maji haya yametoka mto Yordani. Mto Yordani haupishani na mto Mbalizi. Mto Yordani haupishani na mto Nzovu. Mafuta ya mzeituni hayapishani na mafuta ya alizeti. Swala ni kwamba umeacha kumsikiliza Mungu anaponya vipi, Mungu anabariki vipi, Mungu anainua vipi. Umeanza kumsikia aliyemtumia mwerevu. Waerevu wamefanya ujanja, na yale mafuta unayosikia yametoka Israeli wanayapata supermarket. Na nikupe nafasi, unaweza ukaenda ukapata mafuta hayo supermarket. Nenda supermarket ya magereza pale Rwanda, ingia mle ndani utakuta kuna mafuta yako kwenye vichupa vya kijani. Tena anakwambia this is from Jerusalem, made in Israel. Wakichukua yale mafuta wanatafuta vichupa vidogo, wanamimina kwenye vichupa vidogo, lebo wanatengeneza tu kwenye stationery. Unakuta Mtume Daudi amekaa pale namna hii na moto wa kikompyuta umetengenezwa pale, wanapandika pale, alafu unaambiwa mafuta haya nimeyaombea, Mungu ataenda pamoja na wewe. Sikiliza, kama uliyaombea mafuta, Mungu aende pamoja na mimi. Acha kuombea mafuta sasa, niombee mimi mwenyewe, Mungu aende na mimi kuliko ombee mafuta. Kwa nini utafute njia?